Na Ishmael ndio amezaliwa, lazima huyo mwanaume, that your husband ama that your wife, akusumbue ile mbaya. Mse wote amewalk na Holy Spirit anajua kuna fruit moja ya the Holy Spirit inaitagwa patience. Hii fruit ya the Holy Spirit inakuwaga ni muhimu sana in a Christian's life. Patience inaweza mess up your life ukionaga tu ni kaa jokes. Hiyo subira, yeah? Patience kwa King James inaitagwa long suffering, kama unaiona kwa Bible yako. This fruit of the Holy Spirit inaweza mess up your life like big time. Kuna mse fulani alikuwa anaitagwa Abraham kwa Bible, kila mse anamjua. Ukienda usome story ya Abraham inaweza kuambia the fruit of the Holy Spirit, patience, ni muhimu sana. Abraham aliambiago aje na God? "Abraham, nimecheki sana umekaa rada na mtoi, hujaipata mtoi. Mi ndakam kwako nitakupatia mtoi." Then Abraham juu alikuwaga na kifaa fulani inaitagwa Sara, wakaona God ni kama amekaa sana. Sara akaambia Abraham, niaje, tunajua God alisema atatupatia mtoi, lakini manze cheki God amekaa. Du hivi, chukua Hagar, udem wa Egyptian alikuwa mboch wao, pata watoi na yeye, mi si hao watoi watakuwa tu wangu, this is my maid. Abraham akaingia, Hagar akaconceive mtoi anaitagwa Ishmael, na you all know the story ya Ishmael, akakuwa born. Then after some time, juu God akisema nitakam, God is not a man, lazima atakam. Na God akisema nitafanya, atafanya. Heri move everything abaki akiwa God. God lazima akam. So what happened? Ishmael after kuzaliwa 14 years akakuwa kijana mbigi. Then ile promise ya God ikakam kwa msee anaitagwa Abraham, akaconceive. Sara akaconceive na wakapata mtoi ule wa promise. Now Ishmael akaanza kusumbua Isaac, akaanza kummistreat. Sara akakasirika, akaambia Abraham, ni aje, huyu Hagar simtaki hapa, nataka azidi. Aya, na Hagar akaonyeshwa ni aje, ni utaenda, na akaenda. We all know the story. But the moral of this story ya Abraham, the man of God, the friend of God, inakuwaga kukosa the fruit of the Holy Spirit inaitagwa patience. Galatians 5:22 inasemaga, this is the fruit of the Holy Spirit, kukuwa na long suffering, of which ni patience, kusubiri. God kama amekuambilia kitu, ulienda kwa prayer, God akakwambia relax, nita come through, relax. Hiyo job fulani, ngoja, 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 ngoja nitengeneze mambo fulani fulani, then ndakujenga. Wasee wako kwa marriage wamekaa, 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 hawajapata mtoi. God tu wakienda kwa prayer, God anawaambia tulieni, ndawajenga. Wait for him. Nakwambia this fruit imemess up life za wasee wengi sana, na wanaanza kuenda kwa shortcut. Wasee wengine kwa sababu wameona hawajaolewa for a very long time ama hawajaoa, hapo ndio shetani anapataga opportunity, anaanza kukuharakisha harakisha, anakuambia ni aje, anatuma morio fulani. Morio anakuja anakuambia, beshte yako ule wa karibu anakuambia ni aje, manze, unajua siku hizi mademu wamekosa sana. Na wewe yenyewe unaona yenyewe ni ukweli, mademu sina mse wa kuoa manze ama wa kuolewa. Anakuambia ni aje, mi kuna mchawi fulani najua. Kwanza wanaanzaga na mimi kuna daktari fulani najua, ati saa mchawi ndio daktari. Kuna daktari fulani najua anaweza kutengeneza, then mambo yako itakuwa fiti. Kwa sababu wewe uko desperate, hauna hiyo fruit of the Holy Spirit inaitagwa kusubiri, subira. Mnaandamana, mnaenda mpaka kwa mchawi, anakufanyia mazinga mbwa, anakuchezea makaromanzira hapo, anakupatia madawa fulani, na walai unapata dem. Kwanza kale kademu ulikuwa unapenda ama ule chali ulikuwa unafuataga, unampata na anakuwa your husband. But kwa sababu haikutokana na God na Ishmael ndio amezaliwa, lazima huyo mwanaume, that your husband ama that your wife, akusumbue ile mbaya. Na watu hapo ndio ngori wanaanza sasa tena kukimbia kwa Madhabahu zingine. Ati my husband ananisumbua sana, wewe ulimpata aje? Then unaenda kwa God unaanza kusema, wa mi God sijui rada huyu mwanaume, wewe ulimpata aje? Juu God alikuambia subiri, job itakam, nitakutafutia job. Kuna mahali hata mi God, kuna mahali nataka kuchekicheki ni aje uingie hapo. Ni time. Have patience. Lakini ukoona hapana. Let me do this. Aka kahongo niko nako hapa, wacha niende nihongane kwa job fulani, then nipate hiyo job. Umezaa Ishmael. Then hiyo job inakustress, inakustress, inakustress. Hata zingine majob zingine madozi inapoteaga. Then mnashikwa mnarushwa ndani. Unakuwa in prison na ni wewe ulitafutaga hiyo job, ulizaaga Ishmael. You see? So mimi nakwambia huku nje wase wamezama Ishmael. Huku nje watu wamezama Ishmael, mimi nakwambia promises za God hazijakam kwa life zao. You see? Then time ina come. Kwa sababu Isaac lazima azaliwe, atazaliwa bado kwa life yako. Ulitafuta job, sasa uko ndani. Maybe mlisanyaga madoa ama kuna kitu tu ile happen wewe ukaekelewa. Ama hata ulioa. Then una meet na dem fulani sasa ndiyo mwenyewe. Na wewe unajua fiti sana huyu dem kuna venye. Na kama wewe ni chali unajua, kama wewe ni dem unajua huyu chali kuna venye. Lakini usikii bado umeshikwa kwa chains za Ishmael. Huwezi chukua huyo dem. Okay, uko barren, but we ni ngoje nitakam nitakupatia mtoi. Then wewe ukaharakisha ukazaaga Ishmael through a witch doctor, akakukorogea madawa ukapata mtoi. Sawa, mtoi ndio anaterrorize kijiji mzima na wizi. Huo mtoi ndio aambilikagi kabisa kabisa kabisa, mpaka unauliza Mungu, huu mtoto Mungu mgani? Na wewe ndio ulienda kukorogewa. Yeah? So what am I saying? Let us stand on the promises of God himself. Tuweze kutulia kwa God. God akisema atatenda. Tuna deal na God ule ame create the whole world. Akisema atadu, wait for him. Patience is a fruit of the Holy Spirit. Kama hauna patience, pray God atakupatia patience.